Paulo, Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitoa kuwa mtumwa na shahidi wa Injili. Amena. Na mishonari wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza vizuri. Akajitoa yeye kuwa mtumwa na shahidi wa Injili. Matendo ile sura 26 na mstari wa 16 utapata pale, sitaeleza. Na kuwa mishonari wa mataifa. Yeye alikuwa mishonari wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi hapa watawa, tukitawa mwambie neno kahubiri, no. Mbwili kemba ndatole tolo. Waosi. Neno la pili, napenda wakati bado kuna neno hapo. Pamoja na kujitoa katika maombi, ule mstari wa 11. Pili, Paulo ameitwa namna hii, ndugu Sauli na Anania. Ule mstari wa 17. Anania, sikiliza, tayari amemtambua Paulo kuwa mwamini ambaye amekwisha zaliwa na Kristo na kwa wito wa Mungu, na kwamba hakuna la zaidi analohitaji isipokuwa kubatizwa na Roho Mtakatifu. Amen. Yaani yeye alijitoa kikamilifu kwa kazi ya Bwana na kuwa tayari, akatambua, Anania akatambua kwamba tayari Anania robani uno mtu ajitolea bene. Kwa hiyo wako watu wanaangalia watumishi hapa kazi yao, wanatukagua. Wanapotukagua wewe usikasirike. Wanapotushauri usikasirike. Wao ndio wanazipitisha huduma yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bango sibali bichini aya, tabali bichini aya. Bo. Ngabe ichime aya, wacha amombere kwe. Yasipate ya emoni. Shalom. Shalom. Siwatakie na mimi ndio. Siwezi kufanya hivyo. Naongea na watu? Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la pili. Maana Mungu anasema angalia. Angalia maana angalia. Anagonga. Yaani akamthibitisha. Anania akamthibitisha. Mungu anamwambia, acha huyu ni mwombaji. Iko namwambia nani? Anania. Yaani Anania alikuwa anakataa kwenda kumfanyia huduma. Kule ma huduma mbalimbali huko na hivyo bado na niko yetu kuna bana mashuhuri. Hii tunafanya tunahubiri kwa watu wote sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu. Naongea na watu hivi. Ndio. Anania alikuwa anakataa kwa sababu alikuwa anajua tabia zake zote ambazo na jinsi alikuwa wa watu, alikuwa mtu mkatili, alikuwa jambazi, ni jabari kama sana, anajikatalia. Lakini Mungu anamwambia, nenda huyu wewe. Anaomba sana huyu Anania. Baada ya Paulo kukutana na Yesu na kumpokea kama Bwana na Masihi, alifunga na kuomba, sikiliza, kwa ajili ya uongozi akiwa na mwelekeo wa kujitoa kwa Mungu kwa dhati kabisa. Amen. Yeye Paulo baada ya kukutana na Yesu alipokea, akapokea kitu kama Bwana na Masihi alipofunga na kuomba kwa ajili ya uongozi akiwa na mwelekeo wa kujitoa kwa Mungu kwa dhati umakama kuluma kabisa siku zote. Imani itokayo pamoja na kuzaliwa upya husababisha waumini kutafuta ushirika wa Bwana na Mwokozi wao upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu kake maana kama tutakwamba mambo yetu kama vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yaani alijitolea kwa dhati, kwa kina, marefu, upana.
Uongozi na uelekevu wa kujitoa kwa Mungu kwa ajili ya kazi ya Bwana.
Jamani, tuamshane wale waliolala.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen.
Amena.
Naenda haraka ili tukomboe wakati. Watu wengi wanakuwa wanasinzia. Ukisinzia hapa, Paulo anasema katika Efeso ile sura 5 na mstari wa 14 anasema kwamba amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia. Amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu. Unadhani kama mtu anasinzia huyu kanini watenda? Utoke katika wafu. Omongera hata sema kama ni tubilo omongera kweli. Tenjero anachoona wa mwitu wa chini. Amen. Nataka nimalize nyumbani.
Amen.
Nisiwachoshe. Tunamzana tule makamanga banga mwili tutungu tushimwito mgeni. Bwana tusaidie sana. Neno lingine ambalo linafuata ni kwamba watakatifu, kuwa watakatifu. Amen.
Amen.
Mtawa ni mtakatifu. Tametu na Mungu Bwana. Amen, amen. Petro wa kwanza ile sura 1 na mstari wa 16 anasema namna gani? Anasema kwa maana imeandikwa mtakuwa nini? Watakatifu. Kwa maana mimi niliyewaita ni nani? Ni mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bali mtakatifu. Huyo ajichanganya na mambo ya dunia. Mambo ya dunia haimpeleke mtumbwi. Haimpeleke, haitishi, haimbabaishi. Hababaishi na mambo ya dunia. Watu ambao sio watakatifu ndio wanababaishwa na niko nasikia wengine wako wanasema tule Ulaya hivi tuko Marekani nikose kujikwatua. Hebu sikiliza. Akina mama nitasema hivi. Na hasa wamabe kuno. Eno sabe eno i kuna ini yo item leka gwe kolonge mtu uchani. Era. Era. Usanga mtozi eti usikwambilo isile era waze pie. Amo kuswa Mungu. Nabo ambaka namise nabo achana. Usanga mama uwa kwa bana mpelike mtu. Na Mungu uwa kwa bana waishauri batu mikita batu. Tomuna hetero ni macha. Ichombola utivi yetu. Achana waemwe uwaki wa bana. Unge pelike u Tanzania u. Abule u. Ulu umshiri ni mwenda wazimu nini? Mama kama vile mama kushauri watoto wajukuu, yeye na yeye na pelike kama hii ya kufikia huku. Mwangalie na hapa kwenye masikio vigugu kama vile tairi ya gari. Ititwa ama pile mama pikipiki ulu matu. Ni mama wa namna gani? Mungu atumie sana.
Roma.
Wamama, mama kama mama kweli Mungu amepatia injili nzuri sana. Amesema katika ile nani Zaburi ya 68 na mstari 11. Bwana akatoa neno wa mama atangaza habari njema ni jeshi. Sasa utakuta wa mama jeshi kubwa. La Mungu sasa limekuwa jeshi kubwa la shetani. Anawafundisha wale watoto vizuri. Wana wanachukua tunakuta anakuwa vile Spanish. Tuishie pale. Kama utanichukia unichukie. Nasema maneno ya Mungu. Amen. Amen. Haleluya. Punga mkono juu kama mko pamoja na mimi. Haleluya. Makofi na vigelegele. Leo tubwile bantu bwana. Omonjombe. Na vitu kula shika la nendo. Nipishi niende na injili. Amen. Haleluya. Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Watakatifu hawa wajichanganye na mambo ya dunia kamwe. Maana kupenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani yako. Hakumo ndani yako. Ukipenda mambo ya dunia, Mungu atakaa ndani hata kama hata ujazwe hapa unisaidie nini, unitabiri ufanye nini? Mungu yuko pamoja na unakuwa ruach. Ule pepo wa ruach umekuwa michangani. Utukufu wa Mungu umetoka ndani yako. Washika ile tu karama tu umekuwa na ule utukufu wake ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na watu. Ibili bantu mama utukufu bero chakile bashika tubishe ekibi anga baleni. Tamuji kule bimu bimu ema enjoy kutwe e anga baleni.
Ndio hata ndio ya chiwi ndio ito tabe ya kule ale taelema esiri tuma ni vile batumanga Yohana atende bikula bisatu bibiri ni kuna watu ambao wana majina yao wako hai na kumbe wame. Makofi kwa Yesu. Lakini ndio atende pale yoma gabino makanisa bili umeshinga na kwa tabia na moja mbili tatu wamekufa, twende wakawa watakatifu. Katika Agano Jipya waumini huitwa watakatifu. Amen.
Amen.
Tutasoma Warumi sura 1 na mstari wa 7. Hatuna muda. Wazo la msingi ni kwamba kwa watakatifu, hatuache katika Kiyunani inaitwa hogos. Hogos ni kutengwa toka dhambini kwa ajili ya Mungu. Ndio neno utakatifu. Kutengwa kutoka dhambini kwa ajili ya Mungu. Kwa maneno mengine, watakatifu ni waliotengwa kwa ajili ya Mungu. Ndio maana hapa palikuwa mmetengwa. Balikichiwa bibatengwa bikichiwa baba utakatifu. Ili baada ya kuunga ni matendo. Bwana Yesu asifiwe. Nashika vile ndio jambo hiyo sina muhimu. Neno lingine nasema kwamba niko nakomboa wakati. Kuteswa kwa ajili ya jina langu. Amen.
Amen.
Akaambia kwamba yeye Paulo ni Mungu anasema kwamba utateswa kwa ajili ya jina langu, yaani kwa ajili ya Yesu Kristo. Katika injili ya Yesu Kristo lazima mpaka uteswe. Mpaka ukutane mateso. Si kila wakati mpaka utakuwa na raha na raha. Na katika huduma ya Mungu kama una mateso, kama una majaribu, hii kazi sio kazi ya Yesu. Naongea na watu.
Ndio.
Lazima upambane na majaribu. Na wewe sasa uwe shujaa wa kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana majaribu ukiyashinda wewe, hapa ndio utapata sasa thawabu. Utapata zawadi kwa kushinda majaribu. Wewe unafikiri kama hivi mzee Amani hapa sitapata majaribu? Naweza kuelezea hapa ni chungu zima. Kuna mambo mengine sio kusema hapa. Nikiongea hapa kuna watoto. Nikiwaambia hapa utasema huyu mtu ni kweli anaongea. Kama niko na wanaume naweza kuambia majaribu ambayo nishapata katika injili huko Afrika. Hata hapa Marekani mliwahi kusikia. Lakini nikastahimili, nikapambana katika maombi, nikatafuta utakatifu na Bwana akaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, makofi kwa Yesu.
Amen.
Sasa ushinde. Yashinde hata ya namna gani? Kuna watu wengine wanasema sasa angefanya namna gani? Nda ene mwanaume, nda ene inde ya nini? Shinda jaribu. Ndio maana Mungu amesema katika kile kitabu cha Mwanzo sura ni ngapi hapana? Anamwambia Mungu, anamwambia Adamu. Amen. Dhambi iko mlangoni pako Adamu wewe.
Fanya sura
Yapaswa kufanya nini? Uishinde. Inakotea wapi?
Sura ya 50.
Mlangoni. Lakini inapaswa kufanya nini? Uishinde. Lazima mpaka tushinde sisi, tuwashinde zaidi ya ushindi.
Ya washindi.
Hapana kila jaribu tu unakuja tu Mkristo tu anaanguka mnyumbe akwela itoka kifafa. Hapana, usio Kristo. Mkristo ni kusema hodari, iko imara, iko shujaa. Kama vile amesema nabii nani Yoshua ile sura 1 na mstari wake wa 5 mpaka kuendelea, iweni hodari na ushujaa wako wote, simama kidete, upambane. Uangalie kwenda kushoto na kuume, uone jinsi utakavyofanikiwa katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ukisimama imara, ukisimama na ushujaa na hodari wote, nakwambia katika njia zote utakwenda utafanikisha pamoja na Bwana. Makofi kwa Yesu. Ongea hapa neno la tano. Nasema hivi. Ukajazwe na Roho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu anamwambia kwamba ajazwe na Roho Mtakatifu. Ashikelwa Sauli sasa. Na kama sukumanga masafi. Ukaja ilikuwa ni mandatory.
Ilikuwa mitema tuma ambayo Mungu ametuma kwa anatuma ukajazwe na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Ni pale 9:17 hilo neno liko pale. Siku tatu, sikiliza, baada ya kuongoka kwake Paulo alijazwa na Roho Mtakatifu. Aliyoyapitia Paulo yanafananishwa na walioyapata wanafunzi siku ya Pentekoste. Amen.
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 Makofi kwa Yesu. Alichokipata Sauli wakati ule anaondoka, anatuma na makuhani wakuu, makuhani, wanamtuma nenda Dameski. Alichokipata yeye njiani ni kile ambacho walichopata wanafunzi ile siku ya Pentekoste, wakajazwa na nguvu za Mtakatifu, wakanena kwa lugha mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walikuwa wakatengeneza maisha yao. Na mtaona anapotawa mpaka kutengeneza, ni lazima kutengeneza, kutengeneza, kutengeneza. Hata kuita watu wengine kule nyumbani, ita fulani. Ndio maana ni mtu wa maono. Hata yuko hapa hivi. Ita mtu yuko wapi? Colorado. Ita mtu yuko Washington, yuko Canada, aje hapa ona moja mbili tatu ambayo amefanya. Ni mtu wa maono. Anaita watu. Ndio maana ni mtu anafanya matengenezo, kusafisha kanisa. Lakini mtawa tawe ta ulibocha batu kanisa ona eta ema ona eta nini. Batamo eta mabe mose bane kanisa ta uliboche ta ulifunuliwebo. Ndibo kakyo ke. Ona ta wabide. Na balo tito peme bole anso tela bin batuma aba molopa. Nichote maka mama jori. Elfu jibi elfu maka enda maumi abe ma abe nula. Mama sema. Maumi enda nenane na shitao i ando ena tuna revera pasere Milindi aliko Washington Seattle, tuli na Mwanalongwe, tuli na eti na Mtangwa Elocho tula tu ba secretary wa pasere Lilendu eto secretary asatu bene bana nana bate kwase miezi tatu to ekilo musuku ekolo mwana ubotela bi balochi bu ochu enda mno bacholo kama nge bene bene amani na Mungu amote to na bake ba eti mote na balo bi moko ita mote mo mai mako ita mote tiba mitu lo ato ata pro po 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 la ku ocho samwenji ocho batu mwenji le mo te ta mo na abamvio lule lwibu esa a apana mo tega tega Mungu bana makamba le mo te ta wa banda awa le mo te ta mreze ba bi eli mi bamba a eka apa siri lendo e na pasera alembe ba eto bitobo bene bana baluchu ne musa ngo magoti ya lole chicho samwenji musa ngo magoti ya lola tu samwenji cha sa 15 mole iyo yola chicho sa to Mungu amtu vu tu ti tuna besulu mwanga na mama mabeta bose bali uno mwango wafungwa bene bana bene mu mwana mbotamuli bitu ba mchezo besu tamona ma ibu ibu myumbe to ngomba na myumbe ngombachi ashira ebo eyo bude atose chika ntotena enge tumi bishi suma na tatu atose banake mwango alufungo ma na ube obona funga binye bitufunga batu tufunge mwango wiki ufunga lumbaka baibi hapana mmoja wafungu ili pya nyose tobe ena lama eti kanisa letu lele belenga elu ya toti basekete asatu biki bino ba kombala nake besuro mwanga na bake boso wa mabeta belina moka lubi ay yongo be am ilimba ya chimite tribu kanumba hale mabo aet mjumbe wakantu ya mapepe abundu bene bana apikilo bene bamana bamangira bajake ba ilwako shikyo babishiri ila tole e ebila tai alupatishile miechibili sio tendewe lumona bone sakana lakini ale soka ni nani lungashi konda wakimana na konda wani mwingi. Bwana Yesu atusaidie sana. Alichokipata ni kile ambacho walichokipata wanafunzi siku ya Pentekoste, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwanza alipata kuzaliwa upya na kuokolewa, kisha kujazwa na Roho Mtakatifu. Ingawa Luka haelezi kwa kipekee kwamba.
Yesu asifiwe.
Amen.
Cha Kipentekoste cha Roho Mtakatifu. Luka iwalonda ebitabu ya Matendo ya Mitume zisungirire tano eleza tangine ngine ha. Lakini sikiliza, kuna maneno mawili matatu anasema kwamba kwa kawaida Agano Jipya inaonyesha kwamba mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu huanza kunena kwa lugha. Amen.
Amen.
Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu anaanza kujazwa na Roho Mtakatifu kusema kwa lugha. Ukisoma ile Matendo ya Mitume sura 2 na mstari wa 4. Amen, amen.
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 La pili, Paulo mwenyewe anashuhudia kwamba alinena kwa lugha mara nyingi. Akasema hivi, namshukuru Mungu kwa maneno na kwa lugha zaidi kama nyinyi. Na nena kusema nanena kwa lugha zaidi kama ninyi. Wakorinto ule wa kwanza mstari wa 14 hadi 18. Yaani alisema kwa lugha. Amen. Lakini ile lugha tunaosema ieleze maneno, isiyo useme sema para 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 para, iongee maneno ya kutujenga. Namaliza na neno la mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akabatizwa. Nafikiri Mungu akabatizwa zamani. Amen. Amen. Ndi ule pastor wanaomuta. Tabatiza Yesu wangu kuna wana. Pakata mbatizo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Abatizwe kwa maji, watu wote wabatize. Na kwa Roho Mtakatifu pia abatizwe. Jina Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Jambo la msingi ni kwamba sikiliza. Luka akasema kwamba ubatizo wa Roho Mtakatifu badala ya kwamba Paulo alinena kwa lugha au kutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu, lazima ni kujitia na kutafuta kujazwa na Roho Mtakatifu, samahani, kwa Roho mwenyewe na si kwa udhibitisho wowote ule wa nje. Kwa upande mwingine, waamini ama waumini wote wanatamani kujazwa na Roho Mtakatifu wanapaswa watarajie madhihirisho ya kiroho katika kuja kwake Yesu Kristo. Matendo ya Mitume 2:4 mpaka kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Wakristo tunapaswa tuombe tujazwe na Roho Mtakatifu. Mtawa ni mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu kwa sababu yeye ni mtakatifu, ni chombo cha Bwana, ni chombo teule. Na kunena kwa lugha itoshi, ni mpaka unapoongea kwa lugha mtakatifu, kwa Roho Mtakatifu, samahani, lazima mpaka kuwe wengine wanatafsiri. Naongea na watu nasema kweli, nasema uongo. Pawa watafsiri pale, si kwamba sema 3 3 3 3 3. Kuwa wengine mtafsiri pale, akisema mwenyewe anajijenga, anasema
Najijenga mwenyewe.
najijenga mwenyewe. Mimi niko wakati wikeche watu bamanye bila. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimalize nionye. Nionye hili namaliza, somo inaisha. Watoto zetu tunapenda hivyo kweli mnavyofanya kazi nzuri sana. Muimbe, mjazwe, lakini msiige. Ni onyo sasa. Amen. Msiige. Hapa nafikiri hapa kama ilikuwa ni mzee Andre akasema kuna mtu mmoja, kama nilikuwa hata mtodogo mapema sana. Kuna mtu mmoja kule Afrika alikuwa anaenda kuweka sadaka, anapeleka mikono bure hivi tu, anaenda kuweka kwenye chombo cha sadaka. Hata mchungaji wetu marehemu Mbomba alikuwa analisema, wakati mke wake alipojifungua upepo ndio ukatoka tumboni. Hamjasikia hiyo taarifa? Kama ngoja kusa. Maochoka. Ndio kwa tendero. Na wewe ukiwa unaiga kusema, tushapata hatari sana ya watu kuiga kusema, anasema na Roho Mtakatifu, anasema kwa lugha mbalimbali, kumbe na yeye anasema na yeye anaiga. Kama hizi roho zinasema kule Tanzania, robo shika, robo shika, randa barakuda, randa barakuda, watu wote randa barakuda, randa barakuda, randa barakuda. Ya maigizo ni hasara ile.
Bwana tusaidie sana. Bwana atumie sana. Kuna michezo mingine sitaicheza hapa hivi. Unaona kuna michezo ambao wachawi wanacheza ile ya kwenda anakuruza kura chini. Ni mumala ba muhete bashi mwige. Mtu yashira asibini le ante deben. Shikana hizo ibangi. Yashira asi ona ule vile. Sasa mchezo ambao wachawi wanacheza ama wakamchape na wewe unacheza ule mchezo. Maigizo tu. Ni hasara. Kuna kitu kingine tu tunaona. Utaona mtu ananguruma kama vile ngurume. Mtu atabebana hapo chini kama virungu guru. Mtu anasema nini? Hakuna. Aobe. Uchura membe wose ngana ngana. Amen. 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 Ite nguruma. Hapo mtu hapo ya wote yeye. Angurumi iko sawa. Hapana. Echoro ile ya mtu. Iyo kite ngurube achubali. Atuke tu emene ile echo. Ni watu tu bali nibo tulia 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 kwanza ni bele bichini haya. Sema kwa lugha iwe na tafsiri. Itujenge sisi kanisa. Amen. Ituambie maneno, ujumbe. Hivi vyote ambavyo tuko hapa Marekani, kuna watu walitabiri kwamba watu wataenda Marekani miaka nenda rudi. Na inatimia kweli. Lakini huyu tuambie maneno yeye haitajenga, haitakuwa na maana. Hapana. Nyamazishe huyo. Mungu atusaidie sana. Hii ndo somo ya usu utawa. Tutafundisha mambo mengine, tutafanya injili. Mimi kama mimi ni mwinjilisti. Mimi hapa akisema acha uchungaji. Hey, wananipa kibali, nitakuwa wangu mwinjilisti hii yote Marekani. Wangu wote na haya. Na ni mangwike cha watu. Baba yene ba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, msiige. Huduma za kuiga zina mwendo wa kuiga. Hebu niambie kama wewe kuzaliwa huko nani kilema. Tule lema. Kwa njinga tumejitoli vile vile. Sasa kuna wakati mwingine utafuta mwendo, unaenda kuvunjika mpaka mwisho. Unafikiri wale vilema wanatembea wanafurahi? Anasema kweli, anasema uongo? Wale vilema ambao wanatembea mtindo huyo ambao ni vilema, unafikiri wanafurahi, wamependa? Hata na wewe unajifanya mwenendo kwa kufanya hivi, wa kuiga hivi, kwenda hivi, kwenda hivi, kwenda hivi. Utakwenda hivyo hivyo, kwenda na lote, kele kele. Hautainuka chini. Sasa msigeige watoto zanguni. Acheni maigizo yanaleta sawa. Haya ndio maneno ya Mungu na Mungu ayabariki. Amen.